Ambao mngali mavijana, kuna mambo mengine ambayo nyinyi yanawahusu na nyinyi pia ni hayo hayo. Una hisia, ulipenda kwamba unasikia kwamba huyu ni rafiki yako, mlikubaliana kwamba mtaoana na unampenda na anakupenda, lakini neno la kushangaza akwambie kwamba labda ulitaka kuongea naye siku ya leo, ulitaka kuwa naye siku ya leo, anakwambia kwamba sitakuwepo, nitakuwa sehemu nyingine, niko na mpango mwingine, na mpango huu ambao anakwambia haujulikani. Ile ile siku wala kesho unamkuta yuko na zuhura na mtu mwingine. Sasa swali nauliza, je, kweli huyo mtu utaendelea kumwamini? Hapana, hautamwamini. Aha, ndugu rafiki yangu ameniambia kwamba hana muda na mimi siku ya leo, kwamba ataenda sehemu fulani, lakini isitoshe ninamkuta na msichana fulani, wala wengine wamenatoka kuniambia kwamba wamekutana naye sehemu fulani na wako na msichana mwingine fulani, wala wako na kaka mwingine fulani. Basi kisha siku moja, siku mbili, unasikia anakuita, anakutumia message, nasema na mimi sitajibu. Unajua kunyamaza kimya sio tu nyumbani. Anakutumia message, sijui sheri wangu namna gani, anambia sisemi kitu. Anajaribu kutuma message, unamblock. Anajaribu sijui kufanya nini, unamblock. Hapo anaona kwamba hapa kuna jambo. Kuna jambo. Hayo ni mambo na mimi nimeyapitia na yajua. Mtu anayahubiri mambo ambayo mwenyewe ameyapitia. Ni mambo ambayo nimeyapitia. Wakati nilipojaribu kuongea na msichana akaniambia hapana, mimi sistahili tena. Unaona kwamba mimi sikufai tena. Nenda ukaongee na wale ambao wako sawa sawa na wewe, kwa sababu mimi sistahili tena. Sasa dada, haya mambo yanatoa wapi? Ninasema najua. Hayo mambo nimeyasema nayajua. Basi ungali na muda na mimi. Mimi najua kwamba nina muda na wewe. La, hapana, hakuna baba. Tusidanganyane, tuambiane ukweli. Uje tu niambie kwamba tafutia sehemu nyingine, inatosha. Unaona? Inatosha. Na hapo na wewe unajisikia kwamba unagongwa kabisa, unajisikia kama vile mtu anagonga mwiba ndani ya roho. Sijui kama mtu ukipewa majibu kama hayo, wakati utaenda nyumbani utalala vizuri. Utalala vizuri? Hautalala vizuri. Utakosa amani. Utaanza kujiuliza, huyu mtu haya maneno ameyatoa wapi? Nani alimwambia? Na unaanza kujiuliza, labda kuna mtu fulani nilikutana naye, labda ni yeye amemwambia. Una hisia, na hisia hii unakosa amani kwa sababu ya hiyo. Na mwenzenu ambaye amekwambia hiyo maneno, naye akirudi nyumbani akiona kwamba ulitafuta kumkaribia uongee naye, lakini anakupa majibu kama hayo,